Joy Gospel TV, Injili iendelee.
Tumerejea hapa baada ya mapumziko mafupi ambapo tulikuwa tumekuletea hapa. Mimi naitwa Ivan Mapunda na hii ni Joy Gospel TV. Tunakutangazia mubashara kabisa kutokea Kisauni Zanzibar, ndipo ambapo tulipo. Na hiyo namba ambayo unaiona hapo chini ndio namba ya kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi ukituambia kwamba unatutazama kutokea wapi, lakini wale wageni ambao nilikuwa nimekutaarifu hapo mwanzo kwamba tutakuwa nao wa kutokea pale kwenye ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, kwa hiyo kupitia Wizara ya Fedha na Mipango kwenye masuala mazima ya sensa, tutakuwa nao humu ndani na tayari wameshafika. Tunao hapa kwa ajili ya kuzungumza masuala mazima ya sensa hapa. Nikwambie tu karibu tuwe pamoja, na kama una swali lolote una nafasi ya kuuliza kupitia hiyo namba ya simu ambayo ina scroll hapo chini, ambapo kwenye taarifa zetu tunazo hapa, tunazo nyingi sana, tutakuja kupitia baadaye ujumbe huu wa maandishi hapa, lakini endelea kukaa na sisi mpaka pale tamati 4 kamili za asubuhi ndio itakuwa tamati ya Joy Gospel Breakfast. Habari za asubuhi.
Nzuri.
Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana ndani ya Joy Gospel TV. Kwanza tuanze kwa kujitambulisha. Watazamaji wetu wanatamani kufahamu mnatokea wapi na nini ambacho mnakifanya zaidi kwa sensa hii ambayo tumejiandaa kwa ajili ya kuhesabiwa tarehe 23 ya mwezi wa 8 ya mwaka 2022.
Asante. Kwa majina naitwa Salama Njani Hamisi. Ni mkuu kitengo cha habari ambacho kinahusika na mambo ya uhamasishaji wa mambo mbalimbali, na kwa mwaka huu tuna zoezi kubwa la sensa kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar.
Ndio. Sawa sawa.
Naitwa Abdulmajid Jecha, ni mratibu wa sensa ya watu na makazi Zanzibar.
Sawa sawa. Kwenye kumbukumbu zetu sensa zimefanyika 67, sensa imefanyika 78, imefanyika 88, 2002 na 2012. Ndio sensa imefanyika kwenye kumbukumbu ambayo mimi ninayo, lakini pia tunatarajia kufanya mwaka huu 2022 pale tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka wa 2022. Wakati tunatembea tembea huko sisi mitaani tunakutana na maswali mengi sana, watu wanakuwa wanajiuliza sensa ni nini? Sensa ni nini? Kuna baadhi ya watu hawafahamu sensa ni nini. Sasa kwamba tukapata taarifa kwamba sensa ni kitu gani, tukianzia hapo itakuwa ni vizuri zaidi. Sensa ni nini?
Sensa ni utaratibu mzima wa kukusanya, kuchambua na kuchakata taarifa za kidemografia, kijamii, kiuchumi kwa watu wote katika kipindi maalum.
Okay.
Kwa hivyo kama ulivyosema kwamba sensa za nyuma zimefanyika nyuma. Kwa hivyo sisi Tanzania tunafanya sensa kila baada ya miaka 10.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tulifanya mwisho wa 2012, sasa hivi tutakwenda kufanya 2022.
22.
Na mwezi wetu tunaofanyia sensa ni ule ule mwezi wa Agosti. Kwa hivyo ile duration ya mwaka mmoja inapatikana kamili.
Ndio.
Na sensa 2002 vile vile tulifanya August. Kwa hivyo tunaona 2002, 2012, 22 na Mungu akijalia huko mbele ikifika 32 tutafanya katika mwezi wa August vile vile.
Okay. Kwa hiyo inakuwa inaenda hivyo.
Yeah.
Na ina umuhimu gani sensa kwa jamii? Jamii kama jamii, kwa sababu kuna mtu anasema yaani haoni ule umuhimu wa yeye kuhesabiwa, anasema nihesabiwe ili iweje? Wagundue taarifa zangu ili iweje? Hii sensa ina umuhimu gani kwa jamii ambayo inayotuzunguka sisi?
Kiutaratibu sensa, watumiaji wa takwimu za kijamii zaidi ni kina mama.
Ndio. Ndio.
Tuseme kwa mfano una kaya yako. Lakini ile kaya yako ukisha kujua hawa ni watu wangapi, ndio utaweza kuwapangia mipango ni nini wanahitaji katika ile kaya.
Sawa sawa.
Kwa hivyo kwa serikali nayo ni vile vile. Ni lazima tujue tuna watu wangapi ili kuweza kupanga mipango yao ya maendeleo ikiwemo elimu, afya, barabara, maji na vitu vingi vingi vinginevyo. Hata ile mipango ya maendeleo inakuwa inaangaliwa imefikia katika kiwango, ile utekelezaji wake imefikia kiwango gani kwa kuangalia takwimu za sensa ya watu na makazi.
Za sensa, sawa sawa. Kwa hiyo huo ndio umuhimu wa sensa.
Yeah.
Na mpaka sasa hivi maandalizi yako vipi ya sensa sasa hivi sasa?
Maandalizi ya sensa yamefikia zaidi ya asilimia 80, sababu matayarisho yake yale tayari tumefikia asilimia 80, asilimia 20 ni hii kipindi kilichobaki kutoka sasa hivi mpaka kufikia watu kumalizika kuhesabu. Kwa hivyo tumebakisha asilimia 20 Hiyo 20% ni kipindi hichi mpaka kufikia kuhesabu watu, ndio utekelezaji wake unaanza. Karibuni tu mliona kwamba ofisi zetu za taifa za takwimu na ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali zilianza kutangaza ajira kwa makarani.
Ndio. Kwa makarani, sawa sawa.
Kwa hivyo tunaendelea mbele, tutafika kuwachambua ni karani gani anaweza kwenda kuhesabu watu, ni karani gani au ni mtu gani ambaye ataweza kwenda kusimamia watu katika kuhesabu watu. Ni hivyo. Tukisha hapo tutaingia katika mafunzo kuwafundisha wale ambao wamechaguliwa katika kufanya hiyo sensa. Watafundishwa. Baada ya kufundishwa watakwenda kuhesabu. Baada ya kuhesabu, unaona ule mchakato niliokuambia. Baada ya kuhesabu tutakwenda kuchakata taarifa. Alafu baadaye tutakuja kuziwasilisha kwa jamii.
Sawa sawa. Na tumeona kwamba kwenye hili zoezi la sensa lilikuwa linaendana na masuala mazima ya anwani za makazi. Ili nalo liko vipi kwa upande wenu? Swala zima la anwani za makazi, tulikuwa tunaona baadhi ya maeneo vitu vinaenda vizuri, lakini baadhi ya maeneo tumeona kwamba kuna ule uchelewaji wa hili zoezi la anwani za makazi.
Anwani za makazi utekelezaji wake ulitaki, kwa sababu mwaka huu kwanza sensa inaenda na mazoezi matatu.
Ndio.
Sensa yenyewe, kuna sensa ya majengo, alafu kuna sensa ya anwani za makazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa vile nchi yetu ya Tanzania imeingia katika uchumi wa kati.
Ndio.
Sasa unapoingia uchumi wa kati kuna kubadilika kwa teknolojia.
Uteknolojia, sawa sawa.
Kwa hivyo ile sensa ya anwani ya makazi inasaidia katika ubadilikaji katika teknolojia. Kwa sababu ubadilikaji wa teknolojia, hata uagizaji wa bidhaa, unaweza kuagizia bidhaa kutoka sehemu fulani. Ili kufika wewe unaweza kusema tu post code yako, barabara ya kama hapa tunataka tueleze Gospel TV iko sehemu gani?
Ndio.
Barabara ya Kisauni, ukifika street fulani, nyumba namba fulani, ndio Gospel TV Kwa hivyo ile nenda rudi inakuwa hakuna, kama inatumwa gari kuja kuleta mzigo inakuwa
inapatikana. ni rahisi zaidi.
Kwa hivyo utekelezaji wake umefikia katika hatua kubwa sana, kwa sababu utekelezaji wake huu uliwekwa katika wilaya na mikoa, ndio ambao walikuwa na ratibu zoezi la uwekaji wa anwani za makazi.
Za makazi.
Na uwekaji wa anwani za makazi ulitakiwa kumalizika kabla ya zoezi la sensa kuja kuanza.
Kuanza.
Kwa sasa hivi kuna karibia 95% zoezi hili limekamilika.
Umezungumzia pia masuala mazima ya sensa ya majengo. Utofauti wa sensa ya majengo na hii ya anwani za makazi ni nini?
Anwani ya makazi ni ile postcode.
Ndio.
Sensa ya jengo tunataka kujua haya majengo yote yanatumika kinamna gani. Kama hapa tuseme katika maeneo yetu tutakuwa tuna nyumba za aina gani? Nyumba za ibada ziko ngapi? Nyumba maofisi ziko ngapi?
Ziko ngapi?
Taasisi na yale matumizi yake yale majengo.
Okay.
Kwa hivyo vile vile tutajua aina ya zile nyumba ambazo tulikuwa tunazo. Kwa sababu tutakuwa tuna hizi nyumba za ground, tutakuwa tuna nyumba ya floor, ya nyumba ina floor moja, ina floor mbili, alafu vile vile tutajua wamiliki wa hizo nyumba ni akina nani.
Akina nani?
Kwa sababu tunajua kwamba tumekuwa tukisikia kwamba kuna matukio ya kihalifu ambayo Kwa hiyo kama nyumba ikijulikana ya fulani, inajulikana hii nyumba inafanyika uhalifu ni ya mtu fulani.
Yanatokea.
Kwa hivyo inakuwa rahisi katika kupanga mipango ya ulinzi katika jamii yetu.
Sawa sawa. Kama ndio kwanza unafungulia television yako, hii ni Joy Gospel TV, na mara nyingi siku ya Alhamis, Ijumaa tunakuwa tuko kwenye kiti cha moto. Na kiti cha moto leo tuko na watu wa sensa ya makazi kutoka kwenye ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali ya Zanzibar. Hapa ndio ambao tuko nao kwenye masuala mazima kuelekea kwenye zoezi kubwa la sensa ya mwaka huu 2022 pale tarehe 23 ya mwezi wa 8. Mimi nimejiandaa kuhesabiwa na wewe pia jiandae kuhesabiwa, jiandikishe ili uweze kuhesabiwa. Kwa hiyo nikwambie tu endelea kuwa na sisi mpaka pale tamati 4 kamili za asubuhi. Kuna watu wana mashaka, wana wasiwasi na maswali wanayoulizwa kwenye sensa. Kuna wengine wanahofu labda wataulizwa kuhusu dini, wengine wanasema kama yani maswali gani yani rasmi ambayo yatakuwa yanaulizwa kwenye sensa, ambayo watakuwa wanaulizwa, watakiwa kujua vile ambavyo ni vya muhimu kwenye sensa kugundulika au kufahamika.
Asante sana. Maswali ambayo yatakuwa yanaulizwa kwenye sensa ni maswali ambayo, kwa sababu sensa katika miaka yote Wakati inaandaa yale maswali inakuwa ina wadau mbalimbali, wale wadau wa kutoka sekta mbalimbali ambao ndio kwa mujibu wa mahitaji yao nao wanakuwa wanaleta yale maswali yao.
Sawa sawa. Ndio. Maswali, sawa sawa.
Hadi mchakato wote kama alivyosema mratibu hapa wa kuandaa katika maandalizi kipindi hicho chote inakuwa yanapimwa na kuonekana mpaka mnafikia pahala kwamba haya sasa ndio maswali yatakayokwenda kuulizwa.
Kuulizwa.
Maswali yatakayokwenda kuulizwa kwanza ni kujua idadi ya watu. Kwa mfano, swali la mwanzo kabisa katika dodoso la sensa yatapofika karani kwenye kaya yako na kaya ya mtu mwingine yote, mtazamaji, ni atakwambia nitajie watu wote waliolala ndani ya kaya yako usiku wa kuamkia siku ya sensa.
Ndio. Sawa sawa. Okay.
Yaani watu wote waliolala kwenye kaya yako, sensa ni tarehe 23 Agosti.
Ndio.
Kwa hiyo waliolala tarehe 22 kuamkia ile 23 ndani ya kaya yako, hata kama alikuja kwa matembezi, inabidi umuorodheshe pale.
Kuamkia 23. Oh. Kumbe.
Ndio iko hivyo. Na maswali mengine ni kujua taarifa zao za kielimu, taarifa zao za ajira, taarifa, yani zile taarifa tu za msingi za kila mtu.
Okay. Sawa sawa. Za msingi zaidi. Okay.
Kutakuwa kuna maswali yanayohusu sekta za kilimo, kujua watu wanafuga nini, wanamiliki vitu, maswala ya umiliki wa ardhi.
Ndio. Sawa sawa. Wa ardhi.
Kutakuwa na maswala ya watu wenye ulemavu, kama kuona kuna watu wenye ulemavu ndani. Na kama mnakumbuka tarehe 8 mwezi wa 4 Mama Samia alizindua nembo na tarehe ya sensa, ndio akaitangaza tarehe 23 Agosti.
Ndio. Nembo ya sensa. Ndio.
Kwa hiyo pia alisisitiza watu wasiwafiche watu wenye ulemavu ndani, wawaorodheshe katika sensa hii, kwa sababu nao wanahitaji mahitaji yao maalum ambayo yanahitaji kupangiwa mipango maalum.
Nani? Sawa sawa. Kweli.
Na inapofanywa sensa ni mipango inayopangwa kwa kipindi cha miaka 10.
Sawa sawa.
Kwa hiyo katika hicho kipindi chote lazima mahitaji yao yapatikane. Kwa hiyo ni maswali kama hayo ambayo yanahusu masuala ya kijamii, kidemografia na kijamii na kiuchumi. Kiuchumi ni shughuli zetu za kiuchumi zinazofanya, kazi zako za kulipwa na nini na vitu kama hivyo.
Zinazofanywa kazi.
Masuala ya kijamii ndio kama hayo, afya na nini.
Sawa sawa.
Na kama alivyosema mratibu katika maandalizi, zile zoezi lina madodoso. Kuna dodoso moja tunaita la dodoso la jamii, ambalo hilo litaulizwa kwa wale viongozi wa jamii, masheha, kwamba kwenye shehia kuna huduma gani za jamii, kama kuna hospitali, kuna sijui maji, kuna barabara, kuna vituo vya afya.
La jamii, okay. Masheha. Sawa sawa. Barabara. Sawa sawa.
Hizo litakwenda kuhojiwa kwa yule kiongozi wa jamii, yani masheha.
Sawa sawa.
Huku kwenye kaya kutakuwa na dodoso hili jingine ambalo watu wote litakuwa linawahusu kujibu.
Linawahusu mjini, okay. Na tofauti ya sensa za miaka iliyopita na sensa ya mwaka huu wa 2022, tofauti yake ni nini?
Tofauti kubwa sensa ya mwaka 2012 au sensa zilizopita na sensa hii, safari hii ni sana sensa imebeba matumizi ya teknolojia.
Okay.
Karani wa sensa katika miaka iliyopita mpaka sensa ya 5 ya mwaka 2012 alikuwa anakuja na makaratasi.
Ndio. Okay.
Tulikuwa tunatumia mtindo tunaita wa kusirimba. Ndani ya yale makaratasi kuna maswali yale ndio dodoso lenyewe.
Dodoso,
Kwa hiyo anapokuhoji unajibu, yeye ana sirimba tunaita kama kivuli, kuweka shadow katika vyumba fulani.
Sawa sawa.
Lakini unajua dunia inabadilika.
Ndio.
Kwa hiyo kila kitu sasa hivi kinakwenda kielektroniki. Kwa hiyo sasa hivi zoezi la sensa lote limebebwa kielektroniki, kuanzia kazi ya utengaji wa maeneo ya kuhesabia watu hadi zoezi lenyewe la kuhesabu. Safari hii karani wa sensa atakuja kama wewe hapo ulivyo na hicho kifaa kishikwambi au tablet tunaita.
Sawa sawa, kishikwambi au tablet.
Kifaa hichi ndicho kitakachotumika katika kuhesabia watu. Kwa yale maswali yote yameingizwa kwa mfumo maalumu, wameingiza humo katika utakaohusu masuala ya sensa.
Sawa sawa.
Lakini jengine kama alivyosema mratibu ni kwamba sensa ya mwaka huu imekuja na mambo matatu kwa pamoja.
Sawa sawa.
Kuna sensa ya majengo na sensa ya anwani za makazi. Imeamua kufanya hivi serikali ili kuepusha gharama kubwa ya kufanya mazoezi haya makubwa ya kitaifa kwa nyakati tofauti.
Tofauti tofauti. Sawa sawa.
Na ikaonekana wakati wa zoezi la sensa ya watu na makazi ndio zoezi pekee ambalo linaloweza kuwafikia watu wote. Kwa hiyo ni vyema haya mazoezi yote yaunganishwe kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Kwa hiyo hizo ndio tofauti kubwa.
Okay, sawa. Na mpaka sasa hivi sasa changamoto ambayo sasa hivi mnaipitia kwenye haya maandalizi, tumeona kutangazwa hizi ajira za makarani na nini za muda mfupi, changamoto gani sasa hivi ambayo mnaipitia kubwa zaidi?
Naweza nikasema changamoto mpaka sasa hivi hasa Kama tulivyosema, tumeenda kwenye teknolojia. Na teknolojia unajua ni pana, vijana wengi wamesoma sana, watu wanatumia. Kwa mfano tu kuelekea katika kutangaza hizi nafasi za kazi, tayari watu wakaanza kutumia teknolojia wanavyojua wao.
Ndio. Sawa sawa.
Walikuwa wanaingiza matangazo mule ambayo ni feki, na wengine walifika kuwarubuni watu mpaka kwamba watoe pesa, na kuna baadhi ya watu maskini wakatoa pesa, kitu ambacho sicho.
Okay. Sio sawa.
Unaona, kwa hiyo tunakabiliana na changamoto hizo za watu kutoa taarifa ambazo sio sahihi. Tukawa wengine wanakuja pale ofisini wanatuambia kwamba tumeona tangazo hili. Kuna mtu alikuja sio akaniambia mimi wenzangu wawili sasa hivi wako njiani kuelekea Dodoma na wamelipa kila mtu 60,000 kupitia huo mtandao walioona hilo tangazo. Nikamwambia lo, sio kweli. Hilo tangazo halijawa rasmi. Na tangazo litapokuwa rasmi, hili ni jambo la kitaifa, lazima tutatumia vyombo vya habari kulitangaza.
Vya habari, sawa sawa.
Na ilipofika likatangazwa na watu wakaomba ajira. Lakini pia sasa hivi unaona pia kuna watu wanapitisha majina kwenye mitandao kule umo umo kwamba haya ndio majina ya watu ambao wamechaguliwa kufanya kazi ya sensa, wakati bado uteuzi wa majina bado haujafanyika.
Bado.
Kwa hiyo teknolojia tunaitumia, lakini na changamoto zake nazo zinakuwepo, lakini changamoto zenyewe inakuwa ni watu kufikiria zaidi kupata kipato ambacho sio halali yao, kwa sababu yeye anapofanya vile anategemea atalipwa, watu wamlipe ili kuona kwamba ni vitu kama hivyo.
Sio halali yao. Sawa sawa.
Lakini changamoto nyingine nyingi kwa mpaka sasa hivi kwa kweli zoezi linaendelea vizuri, tunashukuru.
Okay. Huyu anaitwa Eric kutokea pale Dar es Salaam, anasema hayo mafunzo yanaweza kufanyika kwa siku ngapi? Anaulizia mafunzo.
Kuna utaratibu ambao umewekwa wa kufundisha. Kwa hivyo wale ambao watakaochaguliwa wataambiwa mafunzo haya yatafanyika kwa siku ngapi, kwa sababu sasa hivi sio wakati mwafaka kutaja siku ngapi zitafanyika kwa mafunzo, lakini watakaochaguliwa wote baada ya kisha kupewa majibu yao kwamba wewe umechaguliwa, wataitwa.
Okay. Mwafaka.
Wakisha kuitwa wataambiwa zile terms of reference ya kazi na mafunzo yatafanyika kwa muda wa siku ngapi. Kwa hivyo na atakayefundishwa kutakuwa kuna mitihani, kwa sababu tutakapoajiri wale makarani tutawaita wengi pamoja na warizaku, tutafanya na mitihani. Kwa hivyo wakati tunatumia teknolojia hiyo hiyo tunaweka mtihani. Kwa hivyo unaposhindwa kufanya mtihani inawezekana tukakutoa kwa hiyo kazi umeikosa. Kwa hivyo wale wote ambao watakaochaguliwa wakifika katika mafunzo wanatakiwa kujitahidi ili kuweza kufaulu na kuweza kupata hiyo kazi, kwa sababu tunategemea takwimu hizi tuzitumie kwa muda wa miaka 10 kwa ajili ya kupanga mipango ya maendeleo.
Umeikosa. Ya maendeleo.
Kwa hivyo tunataka tuchague watu ambao wako competent katika kuifanya hiyo kazi.
Sawa. Huyu anasema kiukweli nimependa leo kutuletea watu wa sensa. Mimi swali langu ambalo nataka niulize ni kutokea Dodoma. Anasema kwamba ina maana hata kama siku hiyo amelala mchepuko nyumbani, kwa hiyo inabidi ahesabiwe. Ni mama.
Mtu ambaye ni mtu yoyote ambaye amelala katika hiyo kaya. Yaani katika kuhesabiwa tunahesabu watu ambao wamelala katika kaya. Kwa hivyo kama huo mchepuko ni mtu, kwa hivyo itabidi uhesabiwe.
Uhesabiwe.
Na mtu ambaye tuseme atakufa au atafariki let's say saa 6:01, huyo hatuhesabiwi. Kuanzia saa 6:01 huyo hatuhesabiwi kwa sababu hakulala. Lakini mtoto mchanga akizaliwa tuseme saa 5:58 mpaka ile saa, yani kipindi kile mpaka kufikia ile 6 kamili pap amezaliwa.
Pap.
Kwa hivyo yule atahesabiwa. Lakini akizaliwa saa 6:01 ina maana huyo hakuwepo katika hiyo kaya.
Okay. Sawa. Huyu anaitwa Oscar Matayo kutokea Ruvuma, anasema zoezi litachukua siku ngapi ili la sensa?
Zoezi la sensa lina sio ile siku moja, lakini reference day ni ile tarehe 23.
Okay.
Kama alivyosema afisa habari wa ofisi za takwimu kwamba kutakuwa kuna ile dodoso la jamii.
Ndio.
Dodoso la jamii litakwenda kuchukua zile huduma za kijamii katika ile kata au shehia husika. Kwa hivyo huduma ile dodoso lile linahojiwa kwa muda wa siku 2.
Sawa sawa.
Likisha kuhojiwa kwa muda wa siku 2 ndio tunakuja zoezi la sensa. Na zoezi la sensa nalo litaanza tarehe 23, 22 usiku kuanzia saa 6:01 tutaanza kuhoji wale watu wote ambao wapo katika mazingira yaliyokuwa tofauti tofauti. Tuseme kwa hapa kwetu Tanzania, tuseme kama viwanja vya ndege, bandarini, wale wanaosafiri usiku, katika vituo vya mabasi, tuseme vituo vya Magufuli pale, wale watakaokuwa katika kile kituo usiku ule watahesabiwa. Halafu na wale waliolala katika majengo wataulizwa, hayo kaya wataulizwa asubuhi. Kwa hivyo pale patakuwa pana duration karibu ya siku 6. Kwa hivyo wakati wa kuhesabu, hata kama mtu atakwenda tarehe 25, tunauliza tarehe 23 ni wanakaya gani au ni watu wangapi ambao wamelala katika kaya ile usiku wa kuamkia siku ya sensa, yani tarehe 23. Hiyo usiku wa tarehe 23.
Okay.
Kwa hivyo watu wote wale ndio watahesabiwa.
Huyu anasema anaitwa Jafet, yeye anauliza swali kwamba amesikia watu wanasema kwamba ukitaka kuhesabiwa lazima uwe na kitambulisho cha NIDA au leseni ya gari. Je, ni kweli?
Kuhesabu watu, tunahesabu watu wote, sio lazima kuwa kuna kitambulisho cha NIDA au wala kina kitambulisho cha leseni ya gari au kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, isipokuwa katika maswali ambayo yanakwenda kuulizwa, tunaulizwa kwa sababu haya mazoezi makubwa ya kutoa nini vitambulisho vya Mtanzania au vya Mzanzibari ni matukio makubwa ambayo yametokea, lakini sio watu wote ambao wanayo.
Okay.
Kwa hivyo katika zoezi la sensa tunakwenda kuhakiki, je, ni Watanzania wangapi wana vitambulisho vya NIDA na Watanzania wangapi wana vitambulisho vya
Ndio.
Vya Mzanzibari au hawana kabisa.
hawana vitambulisho, hawana vitambulisho.
Hawana kabisa eh.
Kwa hivyo tunakwenda kuangalia. Kwa hivyo hapo tukisha kuangalia, kumbe Watanzania wengi bado hawana vitambulisho vya NIDA. Kwa hivyo taasisi husika inabidi sasa kuweka nguvu katika kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata kitambulisho husika.
Okay, sawa. Mtazamaji, kama ndio kwanza unafungulia television yako, hii ni Joy Gospel TV ambapo tunakutangazia mubashara kabisa kutokea Kisauni Zanzibar, popote pale ambapo unatufuatilia. Na leo kwenye kiti cha moto tuko na wageni kutokea ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar ambao wanahusiana na masuala mazima ya sensa ya makazi na watu kutokea hapa Zanzibar, ndiko ambapo tuko nao na tumezungumza masuala mengi mazuri kuhusiana na maandalizi, sensa ni nini, lakini maswali yale ya muhimu ambayo ataulizwa, na wewe pia umepata nafasi ya kuchangia kwenye kuuliza maswali. Kwa kumalizia, mpaka sasa hivi mna nini cha kutuambia kuhusiana na sensa?
Mpaka saa hizi cha kuwaambia wananchi ni kwamba wajiandae kuhesabiwa, ambapo maandalizi kama alivyosema mratibu yamefikia kwa 80%. Kwa hiyo tuwe tayari kuhesabiwa kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu na kwa maendeleo ya kila mtu, kwa sababu tunaposema tunahitaji shule, tunahitaji vituo vya afya, tunahitaji ujenzi wa miundombinu ya barabara na maji na kila kitu.
Ndio.
Serikali lazima iwe na idadi ya watu wake kamili.
Okay.
Zoezi la sensa ni sawa na nyumbani mwako. Unapokuwa na familia yako, kama mko watu 10, huwezi kupika chakula kilo moja.
Sawa sawa.
Lazima utapika chakula kulingana na watu waliokuwemo. Kama una watu wawili, huwezi kupika chakula cha watu 10. Lazima kila kitu kinakwenda kwa mipango. Sasa sembuse kwa serikali ambayo yenye dhamana ya watu wote nchini, kwa hiyo lazima ijue idadi ya watu wake ili iweze kupanga hiyo mipango vizuri.
Sawa sawa.
Lakini jengine tu ni waambie wananchi kwamba kwa sababu wengi wanakuwa wanauliza hili swala la nani kalala wapi, nani kalala wapi.
Nani kalala wapi?
Mimi nije tu kwa ile kipengele hasa kwa huku kwetu Zanzibar au wenye madhehebu ya Kiislamu. Kuna watu wanawake zaidi ya mmoja.
Ndio.
Mtu ahakikishe kwamba hili linapokwenda popote napenda nilizungumze, kwa sababu kwenye swali la mwanzo ndipo tunapoipata idadi ya watu.
Yes. Sawa sawa.
Unaona? Na kila mtu tunasema atahesabiwa na atahesabiwa mara moja.
Mara moja.
Kwa sababu hatuwezi wewe tukakuhesabu hapa ukaenda na huku ukahesabiwa, itakuwa tuna double count.
Ukahesabiwa tena. Sawa sawa.
Kwa hiyo kama kwa mababa ambao wale wana nyumba zaidi ya moja, yani tunaomba ile nyumba aliyolala usiku wa kuamkia tarehe 23 mwezi wa 8, ile ndo ahesabiwe kule. Hata kama karani atakuja kwenye hii nyumba nyingine atamkuta labda kwa siku ile amemkuta pale, lakini yeye asihesabiwe pale, hesabu yake iwe kwenye nyumba yake ile aliyolala nyingine.
Sawa sawa.
Huku nyumba nyingine watahesabiwa tu watu wengine.
Sawa sawa.
Alafu kuna swala la mkuu wa kaya. Mkuu wa kaya anaweza kuwa yeye mwenyewe baba, lakini pia mkuu wa kaya anaweza kuwa mama, lakini pia mkuu wa kaya anaweza kuwa hata kijana mkubwa ambaye anaye uwezo wa kujibu taarifa za watu wengine.
Sawa.
Kwa sababu kuhesabiwa si kwamba labda kila mtu mmoja mmoja lazima ahojiwe.
Sawa sawa.
Ni mtu mmoja mkuu wa kaya tunayemwita ambaye atakuwa na taarifa za watu wote, hata yule ndo atajibu maswali ya watu wote, tayari itakuwa kaya nzima imehesabiwa. Lakini jingine nini kaya?
Imehesabiwa.
Kaya Tuna watu pia wanakuwa wana maswali kujiuliza hili kaya.
Kaya.
Lakini kaya ni wale watu ambao mnaokaa pamoja, mkala pamoja.
Pamoja.
Yaani chungu chenu mnachokula ni kimoja. Kwa hiyo nyumba moja inaweza ikawa na kaya zaidi ya moja.
Ya moja, sawa sawa.
Kwa mfano kaya, nyumba zenye wapangaji. Kwa hiyo zile zina kaya nyingi.
Nyingi.
Familia, mimi nina familia yangu, pengine mwingine anaishi huko, mwingine anaishi huko, lakini ile ni familia, mjomba, shangazi, ile ni family. Lakini kaya ni ile ninayoishi nayo mimi nyumbani mwangu. Kwa hiyo watu naomba tuelewe kwamba hiyo ndiyo kaya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mkuu wa kaya ndiye atakayejibu yale maswali.
Maswali. Okay, sawa. Huyu anasema anaitwa Malimi Budutu kutokea Geita. Swali, je, hizo simu janja serikali itagawa kwa kila karani wa sensa au watatumia simu zao binafsi? Anauliza swali huyu.
Hapana, simu janja zitagaiwa kwa kila karani wa sensa.
Okay.
Ya, vishikwambi vyote vitagaiwa kwa kila karani wa sensa. Tayari serikali imeshaandaa maandalizi ya kuwa na hivyo vishikwambi kwa idadi ya makarani watakaofanya kazi ya sensa.
Sawa. Huyu anauliza anasema naomba kuuliza kuhusu sensa. Je, lazima uwe kijijini kwenu? Baikulwa Mtwara huyu anauliza swali hilo kwamba kwenye kuhesabiwa lazima awe kijijini kwao.
Hizi sensa ziko za aina mbili.
Sawa sawa.
Kuna sensa inaitwa de jure na moja inaitwa de facto. Sisi tunatumia de facto.
Okay.
De facto ni pale ambapo umelala usiku wa sensa.
Ulipo umelala
De jure ni kule ambako umetokea.
ulikotoka.
Kwa hivyo kwa Tanzania tunahesabu wapi umelala. Kwa hivyo sio lazima awepo kijijini kwake, lakini ikiwa ndio huko ndio makazi yake ya kila siku, tunapendelea kwamba wawepo pale kijijini kama ni makazi yake ya kawaida, lakini haina ulazima kwamba lazima awepo kijijini kwake, kwa sababu tuna madodoso ambayo tunahesabu wale watu ambao wapo katika mazingira maalum.
Okay. Makazi yake ya kawaida.
Tuseme watu waliolazwa katika hospitali, mabweni, tuna dodoso maalum ambalo tutauliza.
Hospitali,
Lakini tunapendelea kwamba ili kile kijiji kionekane kwamba ina idadi yake ya watu halisi, kwa sababu kama alivyozungumza mwenzangu hapa, yale mahitaji ya kijiji halisi tutaijua kwa watu halisi ambao wanakaa.
Okay.
Kwa hivyo tutajua kijiji fulani kina upungufu wa shule kutoka kilomita fulani mpaka kufika kilomita fulani. Hizi ni umbali mrefu sana. Kwa hivyo hapa katikati yake panatakiwa pawekwe shule. Sasa ikiwa yeye au watu wameondoka katika kijiji fulani wakaenda wakakaa sehemu nyingine mbali na kijiji chao, kwa hivyo watakosesha huduma za msingi ambazo zinatakiwa katika kijiji fulani.
Okay, sawa. Huyu anasema je, karani ataanza kujihesabu kwanza yeye au yeye hatojihesabu mpaka amalize kazi yake? Ni kutoka Zanzibar huyu hapa, anauliza swali hilo, anaitwa Halima.
Yeye karani atahesabiwa ndani ya kaya yake ambayo amelala.
Okay.
Kwa hivyo hata kama karani yeye ni karani wa sensa katika eneo, kwa sababu makarani wa sensa watatoka katika maeneo yale yale au katika shehia zile zile ambazo watakwenda kufanyia kazi.
Zile zile.
Kwa hivyo kama atakuwa katika ile eneo lake la kufanyia kazi, kaya yake ipo pale. Kwa hivyo akifika kwenye kaya yake ndio atajihesabu akifika ndani ya kaya yake, kwa sababu hawezi kwenda kujihesabu kwenye kaya ya mtu mwingine.
Ya mtu mwingine.
Kwa hivyo kwenye ndani ya kaya yake ndio atajihesabu yeye, na yeye atakuwa anajua kutokana atakuwa amefundishwa, atakuwa anajua kumbe katika kaya yetu sisi amelala mzee, amelala mama, amelala na mimi, kwa hivyo ndani yake. Kwa
Okay. Huyu anasema anaitwa JC1 kutokea Forodhani. Swali langu, je, nimesikia kwamba watu wanahesabiwa kwa awamu tatu, ni kweli?
Hapana, watu wanahesabiwa kwa awamu moja tu, isipokuwa kwamba kama nilivyoeleza awali, kuna watu ambao tuseme wapo katika mazingira maalum.
Hapana.
Tuseme mtu ambaye amelazwa hospitali. Mtu ambaye amelazwa hospitali atahesabiwa hospitali. Mtu ambaye amelala nyumbani atahesabiwa nyumbani. Mtu ambaye tutampata airport tutamhesabu airport. Na wale watu ambao wanakwenda kazini na kurudi nyumbani, hata kama tuseme mimi askari polisi, saa 3 za usiku naingia kazini, lakini asubuhi narudi nyumbani, mimi polisi huyu hatohesabiwa kazini,
Ndio.
Kituoni.
atahesabiwa nyumbani kwa sababu amekwenda mazingira ya kazi.
Nyumbani.
Wale wavuvi ambao wanakaa Dago, wale watahesabiwa kule kule Dago waliko. Lakini mvuvi ambaye tuseme amekwenda kuvua saa 3 za usiku akarudi saa 7 nyumbani, saa 7 usiku, huyo tunamhesabu nyumbani. Au mvuvi amekwenda kuvua saa 5 za usiku akarudi asubuhi, anarudi nyumbani, huyu tunamhesabu nyumbani.
Isipokuwa wale waliokaa Dago tunawahesabu kule kule Dago waliko.
Okay, ndo iko hivyo. Sawa sawa. Kwenye maswali hapa naona watu wamemaliza kuuliza maswali yao ambayo yanayohusu sensa. Sawa, hivyo ndivyo ambavyo tumetamatisha. Kwa kumalizia, kuna chochote cha kuwaambia wa Tanzania wa Zanzibari kuhusiana na sensa ya mwaka huu 2022?
Kwanza sensa sio kama zoezi la kupiga kura. Kama mtu anatoka anakwenda pahali fulani kupiga kura. Sensa ni kitendo cha karani wa sensa kupitia katika zile kaya zake. Kwa hivyo watu watahesabiwa majumbani kwao.
Sawa sawa.
Sio kwenda katika pahali fulani. Nasisitiza kwamba watu watahesabiwa majumbani, sio kufuata kituo.
Kituo, okay.
Kwa karani wa sensa yeye ndio anafuata kaya katika eneo lake husika. Na tunapenda kwamba kuwapa wito wananchi wetu wote kwamba wawe tayari kuhesabiwa ili nchi yetu iweze kupanga mipango ya maendeleo ambayo ipo katika hali nzuri, kwa sababu tusipohesabiwa ina maana maendeleo tutayapanga vibaya.
Sawa sawa. Okay, huyu anasema zoezi litaanza saa ngapi la kuhesabiwa?
Zoezi la kuhesabiwa linaanza saa 6 usiku.
Okay.
Usiku wa tarehe 22 kuamkia 20 kuingia 23 pale. Saa 6 usiku, tunajua saa 6 usiku ndio inaanza siku.
Ndio inaanza siku mpya.
Kwa hiyo kuanzia pale, na kuanzia pale makarani wako makarani ambao watakwenda katika maeneo kama alivyoyataja mratibu. Kuna maeneo ya masoko, kuna watu wanalala kwenye masoko. Kuna maeneo ya bandarini, kuna maeneo ya wasafiri airport. Kuna maeneo ambayo kama hayo ambayo watu wanalala nje, wengine hayo maeneo hayo watakwenda. Na kilivyo ni kwamba katika shehia unajua tu kunayapata hayo maeneo au katika kata au katika nini. Kwa hiyo wale viongozi wataorodhesha yale maeneo, jamani, katika shehia yangu au katika kata yangu kuna watu wanalala kwenye soko fulani. Kwa hiyo lazima yawe yamejulikana mapema, yatakuwa yamejulikana. Kwa hiyo makarani watapangwa kwenda kuhesabu wale. Na kule hakutokutumika dodoso labda kubwa ile kama litakalokuja kuulizwa ndani ya kaya. Kule kutakuwa na maswali machache tu ambayo wataulizwa watu kama wale. Lakini pia hata watakao kuwa magerezani nao pia wataulizwa, wafungwa. Wote pia watafanywa sensa. Lakini pia sensa itahesabu mpaka wale wageni walio, yani sensa inahesabu kila aliyelala ndani ya mipaka ya Tanzania. Mpaka wageni mahotelini
kule watahesabiwa. Okay. Sawa sawa. Kuna maswali hapa limeulizwa na watu watatu, lakini ni swali ni moja. Huyu ni kutoka Micheweni, anasema kwamba nisipohesabiwa itakuwaje? Na pia hilo swali limeulizwa na Daniel kutokea Mufindi, anasema nisipohesabiwa itakuwaje? Huyu pia kutokea hapa Unguja anasema nisipohesabiwa itakuwaje?
Asipohesabiwa kwamba atakuwa amepunguza idadi ya watu, na itakuwa kwamba imepunguza katika, unapopunguza idadi ya watu, tuseme kama kwa mfano ndani ya kaya.
Ndio.
Umesema leo umepika chakula cha watu watatu.
Yeah.
Lakini ghafla anatokea mtu ambaye hakuhesabiwa katika wale. Ina maana pale inakuwa share yake Kwa hivyo hata asipohesabiwa share yake katika mipango ya maendeleo inakosekana.
haipo.
Kwa sababu na asipohesabiwa leo, tuseme yeye hakuhesabiwa leo, tuseme alikuwa hakuhesabiwa, yupo mwanamke katika hao. Tuseme mwanamke ambaye ana miaka 15 mpaka 49.
Yeah.
Asipohesabiwa leo, ina maana mpaka kizazi chake amekikosesha kuhesabiwa.
Kuhesabiwa.
Kwa sababu umri wa miaka 15 mpaka 49 ni umri wa mwanamke kuzaa.
Kuzaa, sawa sawa.
Sasa umri wa mwanamke kuzaa, hapa ndipo tunapokuja kufanya makisio ya watoto wangapi ambao watazaliwa. Sasa asipohesabiwa yeye, ina maana amemkosesha mpaka mtoto wake katika huduma za afya. Anapozaliwa huyu mtoto wake anataka huduma za afya. Akifika miaka 4 anatakiwa aanze nursery school, baby class.
Shule.
Akifika miaka 6 anatakiwa 6 au 7 aanze standard 1. Ina maana zile haki zake zote amemkosesha. Akifika miaka 18 anatakiwa apate kitambulisho cha Mzanzibari au cha Mtanzania. Kwa hivyo kuna haki nyingi nyingine itakuwa zimekosekana.
Sawa sawa. Mtazamaji, kuhesabiwa ni jambo la msingi na la muhimu sana kwenye maendeleo ya taifa letu kwenye sekta mbalimbali, ikiwepo sekta ya afya, Ikiwepo sekta ya elimu, miundombinu na vitu vingine vyote vinategemea na idadi yetu sisi, ambapo eneo husika ulipo, ili huduma hiyo iweze kukufikia. Masuala mazima ya dawa hospitalini na maana yatakuja kulingana na sehemu husika jinsi ilivyo, kwamba idadi ya watu ambao wako eneo hilo. Kwa hiyo ni vizuri sana tukajitokeza kwa wingi kuanzia tarehe 23 hiyo kuhesabiwa nyumbani kwetu hapo ulipo, kwamba usiende sehemu nyingine yoyote. Kuna wale watu ambao watu wa madisko na nini, ni vizuri ukawepo eneo, au madisko pia mtafika. Kuna watu muda huo wako kwenye maeneo ya starehe.
Si watarudi nyumbani bwana.
Wengine saa 6 ndo wanaenda kule. Kwa hiyo ni vizuri muda huo kuanzia saa 6 ukawepo nyumbani kwako, ili zoezi hili muhimu lisiweze kukupita kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Mimi nimejiandaa kuhesabiwa na wewe pia jiandae kuhesabiwa, lakini pia jiandikishe kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Nadhani kuna lolote la kumalizia kabla tujaagana?
Na kumalizia, tunaendelea tu kuwahamasisha wananchi waendelee kusubiri siku ya sensa kwa kupata idadi yao. Taifa linahitaji idadi ya Watanzania.
Ndio.
Pia tumuunge mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ambao wanaitekeleza sensa hii ya sita tokea kuasisiwa
kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sawa, mimi nikwambie asante sana kwa kutuchagua, lakini kwa kuwa pamoja na sisi kwenye upande wa lisaa letu hili la pili na la mwisho kwenye kiti cha moto. Leo tulikuwa na kutokea watu wa ofisi ya takwimu mkuu wa serikali wa Zanzibar hapa, ambapo wanahusiana na masuala mazima haya ya sensa na maendeleo ya makazi ya watu, ambapo zoezi hili linatarajiwa kufanyika pale tarehe 23 ya mwezi wa 8 ya mwaka huu 2022. Kwa hiyo nikwambia asante sana kwa kuwa pamoja na sisi na kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi.
Joy Gospel TV, Injili iendelee.